Mwenyeji wako. Wageni wangu hapa ni Sudi Malik ambaye yeye ni kamisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mwandishi mwandamizi Salim Kikeke. Salim, umemsikia Riami akizungumzia kuhusiana na kule Uingereza namna ya kuweza kuwasha TV na kuweza kushuhudia ligi kuu. Utaratibu ukoje?
Ni kweli soka ni niseme biashara ambayo inaingiza kipato kikubwa sana, na moja ya kipato kinapitia kujisajili katika kampuni ambayo ina haki ya kuonyesha michezo kadhaa. Kwa hiyo kununua tu ni kama kingamuzi, unalipa fedha nyingi, na unanunua hizo wanaita package. Kwa hiyo kama unataka package ya sports ambayo inakwambia kwamba utapata labda ligi ya England, utakuwa na pengine ligi za Ulaya nyingine, utaweza kupata kuona na ligi za klabu bingwa Ulaya, Champions League. Kwa hiyo ni kweli kwamba ukinunua TV tu kuna channel za msingi ambazo kila mwananchi ana haki ya kuziona, lakini hizo hazionyeshi mpira, unaona. Kwa hiyo kwa kuona ligi ya England hata kwa wenyeji pale, na si kwamba wanaona mechi zote, na si kwamba mechi zote zinatangazwa. Kwa hiyo unanunua hicho kingamuzi na unanunua hiyo package ya sports. Na kuna wakati kwa mfano sasa hivi kuna kampuni mbili ambazo ziliwania ule mkataba wa kuonesha hizi mechi. Kwa hiyo ni kampuni mbili zina haki ya kuonyesha ligi ya England, wamegawana zile mechi, unaona. Kwa hiyo kama ni mshabiki hasa unataka kuona mechi zote mbili pamoja na kuwa umenunua kile kingamuzi, inabidi ununue sasa na ile channel ambayo inaonyesha mechi zile nusu. Kwa hiyo unakuwa unazo nusu, lakini nusu nyingine huna.
Zile
Kwa hiyo unaongeza fedha kuweza kuona mechi nyingine. Kwa hiyo ni hela nyingi kusema kweli. Kama ukitaka kuona mathalan unataka kuona, unanunua kingamuzi ambacho kina kila kitu, ni karibu paundi 100 na kitu, na paundi moja kwa kubadilisha fedha kwa sasa nadhani ni karibu shilingi 3,300. Kwa tunazungumzia hela nyingi.
hela nyingi sana.
Kwa hiyo kitu ambacho nadhani hata Mwanza kina Hilary wamegusia ni kwamba nikija Afrika una jinsi mikataba walivyoingia, kwa sababu ligi ya England ni moja ya zao au bidhaa ambayo inaleta kipato kikubwa sana katika ligi ya England, na inauzwa Afrika, inauzwa Asia, inauzwa Marekani. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mechi kwa mfano za Jumamosi zile za saa 9 saa za England. Hakuna mechi, hizo mechi hazionyeshwi, hata moja haionyeshwi Uingereza, England. Ukiwa England huioni hiyo mechi kabisa kabisa.
Huioni hata kidogo.
Lakini sasa ukizungumza na watu huko au nikiwa Afrika na mechi zinachezwa, unapata kuweza kuona mechi zote, ingawa ndio hizo unapitia kwenye hizi decoder ambazo pia zinalipiwa hela nyingi, lakini wanakuwa na nafasi ya kuweza kuona mechi karibu zote. Lakini ni mikataba ambayo wameingia na kule ni kwa sababu ya kulidhibiti lile soko, kuhakikisha kwamba unapopewa mechi kidogo kidogo ndio unapenda zaidi kuziangalia pengine.
Do. Haya, Riami anataka kuangalia mechi zote kwa wakati mmoja. Bila shaka umejibu vizuri sana. Naam, mtazamaji, tunazungumzia kuhusiana na kwa nini mashabiki wengi wa soka katika nchi za Afrika Mashariki wanapenda sana kufuatilia mpira wa nje ama ligi za nje kuliko michezo ya nyumbani hasa Tanzania. Salim, nikirudi kwako, wewe ni mdau mkubwa sana wa michezo. Unadhani miaka ya nyuma ni kipi ambacho kiliwahamasisha sana Watanzania kuipenda ligi ya nyumbani, kupenda timu za nyumbani, tofauti na sasa hivi? Ni kipi ambacho kiliwahamasisha?
Limezungumzwa jambo la utandawazi na teknolojia kukua na watu kuwa na nafasi ya kuweza kuchagua kitu gani cha kutizama. Na nadhani miaka ya nyuma, kwa sababu kulikuwa na hamasa na kwa sababu timu tulikuwa tuna uwezo wa kuziona hizi timu za kwetu kwa ukaribu zaidi kuliko timu za nje ya nchi. Na Na nadhani wakati tukikua, sina hakika sasa hivi limefika kiasi gani, wakati tukikua katika kila familia unakuta wamegawana watu baba anapenda Simba na pengine mama anapenda Yanga au familia nzima inapenda timu moja, na kupenda kwa dhati, na tangu ukiwa mdogo unakuona unafunzwa kushabikia timu na kuipenda na kuwapenda wachezaji, na ni jambo ambalo pengine naliona sana nikienda kwenye viwanja vya mpira vya England, unakutana na wale mashabiki wadogo, wazazi kabisa wameleta watoto wao au mababu wamekuja uwanjani na wajukuu wao. Juzi nilikuwa Crystal Palace, bibi amekuja na kijukuu chake kidogo kidogo amekileta uwanjani. Kile kijukuu kinasema na mimi siku moja nataka nije kuchezea hapa Crystal Palace. Kwa hiyo unakuta ni vizazi kwa vizazi wanafundishwa jinsi ya kupenda timu, na si lazima timu ambayo inacheza kwenye ligi kubwa. Unajua kule kuna watu wanafuatilia timu kidogo tu, lakini watu wana mapenzi nacho vibaya sana, hakijawahi kushinda kitu chochote, lakini ni yale mapenzi ya dhati na kuwafunza watoto tangu wakiwa wadogo kwamba hii ni timu yetu, hii ndio asili yetu, na tunatakiwa kuipenda kwa dhati. Lakini sasa nadhani kwetu kuna mahali labda pengine hapa katikati tulipoteza hiyo na kwa kuja kwa TV, kwa kusema kweli kumeweza kutufanya kuacha kuangalia ligi zetu, lakini vile vile ni kwa sababu fedha, uwekezaji ambao umewekwa katika ligi kwa mfano ya England ambayo ni ligi maarufu duniani ukitizama, na sio Tanzania peke yake, lakini bara zima la Afrika mpaka nadhani Asia kuna wafuatiliaji zaidi ya milioni 400 wanafuatilia ligi ya England. Kwa hiyo uwekezaji wa miundombinu wa shule za kukuza wachezaji wale na jinsi yenyewe ligi inavyochezwa na inavyoalika pia wachezaji kutoka nje ya England kuja kucheza pale, inafanya ligi inakuwa maarufu. Na nadhani swala la uwekezaji pia ni la msingi kuzungumza, kwa sababu katika ligi za kwetu tunakuwa tumewekeza kiasi gani kuhakikisha kwamba watu wanapenda kuja kuangalia timu zao. Na imetajwa swala la usumbufu wa kuingia uwanjani, jinsi ya unapokuwa uwanjani, ukitoka uwanjani. Najua sisi kwa mfano tukienda uwanjani kila wiki, kuna utaratibu ambao umenyooka. Unajua haufiki mahali ukazuiwa hapa ukazuiwa hapa, unaingia uwanjani na unajua unaenda kukaa wapi, na ukimaliza shughuli zako unajua unaenda kufanya nini. Usafiri umeshatengwa, askari wanakuwa kwamba wanajua kabisa kama huu uwanja unachukua watu 30,000, kwamba mashabiki 30,000 wakija itachukua labda saa moja watu kuingia, na baada ya mpira kuisha dakika labda dakika 90 nyingine watu wote wao wameshaondoka na wamefika makwao.
Kwa tafsiri hiyo maana yake ni kwamba kila kiti kinakuwa kina shabiki wake ambaye amekilipia kile kiti.
Hapa si kwa watu wote.
Yeah.
Kuna hiyo asili sasa ya kununua, wanaita season ticket. Yani unajisajili na unalipa fedha nyingi kidogo, kwamba katika mechi wewe ndio unapewa kipaumbele kupata tiketi. Unaona, na hiyo inasaidia sana kwa timu, kwa sababu timu msimu unapoanza wanakuwa kama wameshauza tiketi zote, kwa hiyo wameshapata pesa kwa mechi ambazo pengine hata hujazitizama. Unaona. Kwa hiyo kuna watu kwenye viwanja vile kuna vyumba pia maalum, kuna watu wanakuwa wamevinunua kabisa, vimeshalipiwa. Mashabiki wa kawaida wanakuwa na hizo season ticket ambazo za msimu mzima, labda za mechi za nyumbani au mechi za ugenini, zote mtu anakuwa amenunua. Na anakuwa na kipaumbele yeye kuanza kuingia. Na kusema kweli kupata tu tiketi kirahisi rahisi kila siku si jambo rahisi sana. Unakuta.